Ambalo nawaomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na wajumbe, dunia inakwenda mbio kidogo, nyakati zinabadilika sana. Mimi nachaguliwa nikiwa diwani wa Kilindoni na mwenyekiti wa halmashauri nikiwa na miaka 32. Kama sikuwa ndio kijana zaidi, maana yake katika watatu, maana yake na mimi niliwepo. Kwenye maisha ambayo tunaishi, tuna changamoto na migogoro mingi sana hapa Mafia, ambao tunaamini nyinyi sio tu kama wazee, lakini kama mkiwa watumishi wa umma, kwenye changamoto zetu mkiamua kuja kutusaidia, mengi yanakuwa sio matatizo. Kwa hekima na busara zenu na utumishi wenu wa umma, mengi mnayajua kuliko sisi. Lakini tumekuwa na shida mahala pa kuwapata wazee mara nyingine. Wengi wale ambao tunawapata ni wale ambao wapo kwenye siasa, na wengi wakishakuwa kwenye siasa wana upande. Mara nyingine tunapata tabu kidogo. Mimi naamini kwa umri wa wastaafu wengi ni ule umri ambao kusema ukweli hauogopi, na mkishakaa kwenye majukwaa kama haya mnakuwa kwenye fursa kubwa sana ya kusaidia wenzetu. Ukiangalia wa nchi za wenzetu kule wanafanya kazi mpaka miaka 80, miaka 90 bado wanafanya kazi. Lakini hapa kwetu sisi tunaamini mtu akishafika miaka 55, miaka 60, kwa sababu sheria inakuondoa, basi na sisi tunaamua kama kususa, tunarudi nyumbani. Jamani, bado tunawahitaji sana. Leo hii Mafia tuna migogoro ya ardhi zaidi ya 5, 6. Tuna vizazi vya vijana ambavyo hawaelewi uhalisia ni nini, lakini mkiamua kutusaidia mnaweza mkawasaidia wale vijana ambao hawajui. Mheshimiwa DC, mimi mwanasiasa kidogo, naomba nitoe mifano michache kidogo. Tuna mgogoro wa Utumaini, tuna migogoro ya Ng'ombeni, tuna mgogoro wa Chole mjini, na tuna changamoto ya mipaka karibu kwenye kila kijiji nchi hii. Inafikiaje mkuu wa wilaya anaambiwa uje utatue mgogoro kwenye vijiji ambavyo kuna mwalimu ambaye ameanza kufundisha miaka 70 yupo hapa? Mgogoro unatoka wapi Mheshimiwa DC? Tunaenda migogoro leo, mimi na miaka yangu hii 36 hivi nakwenda pale Kanga na Jojo wanabishana, Kanga na Banja wanabishana, Kanga na Jimbo wanabishana. Huo mgogoro unaanza lini? Hiyo migogoro mingi wanaanzisha watoto ambao hawajui. Mbona zamani tulikuwa hatufanyeje? Hatugombani. Leo pale ukienda pale Utumaini, wazee hapa mpo miaka 70 hali ilikuwaje? Miaka 70 hali ilikuwaje? Miaka 90 ilikuwaje? Na Mwenyezi Mungu mwenyewe amewapa neema na baraka. Mmekuwa hayo mambo yakiwa yanafanyaje? Yanaongezeka. Kwa hiyo mimi wazee wangu na ninachowaomba, siwezi kutumia na saa zangu kwa sababu nyinyi ni wazee, mimi siwezi kuwa na nasaha kwenu. Nina maombi tu kwenu. Jamani, msiiache serikali peke yake. Viongozi wakuu wa serikali wote, Mafia ni wageni. Mimi ndani ya miaka 4 nikiwa diwani na mwenyekiti wa halmashauri nishashuhudia madisi 4, wakurugenzi 4, madasi 3, kila siku wanakuja, lakini Mafia inabaki. Tukiamini kwamba Mheshimiwa Aziza Mangosongo aje hapa ende akasaidie kutatua mgogoro wa pale, Mwalimu Mbwana yupo. Jamani, hiyo kweli inawezekana? Pale wananchi wa Kungwi wana shida na mipaka shamba la magereza, Mwalimu Mikumbo yupo jamani. Wananchi wa Minaki pale tunabishana na Kipingu pale, huko kote hakuna mgogoro, lakini Mwalimu Chwaya yupo, tunamsubiria dasi ambaye amekuja jana aje kutatua. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ombi langu moja ya majukumu ambayo mimi siyajui majukumu yenu, lakini mkiona sehemu ambapo busara ya wazee inahitajika, mimi nilikuwa naomba sana mje kule kwetu au mtuite. Lakini jambo la pili, huu umoja na mimi nakiona kama chombo ambacho kina nguvu sana, lakini hamwezi mkawa na nguvu kama hamjulikani, kama mmejifungia humu ndani humu. Na mimi niombe jambo moja, msituite sio wanasiasa, kwa sababu tuna jambo letu kuanzia mwezi wa 6 hapo wa 7. Tutakuja hapa tutawaharibu haribu kidogo. Lakini mkiamua sasa kwenye shughuli za serikali, si kuna shughuli za mazingira, kuna shughuli za mheshimiwa mkuu wa wilaya, kuna maadhimisho, kuna shughuli za kitaifa. Jamani, kuna wakati mnaweza mkasauliwa. Jukumu la viongozi ni kukumbusha. Mkiwa na jukumu la kitaifa mnasauliwa, mnakwenda kwa dasi, mnasema jamani, tuna sehemu ambayo tunaamini wastaafu Kama sio kusikiliza, basi tutakuwa na jambo la kufanya na kuisaidia Mafia yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa hayo machache naomba niseme jamani, asanteni sana na mimi niwatakie kikao chema.